Mwendelezo wa vikao vya serikali kupitia taasisi zake ambapo tunazungumza na Watanzania kuwaeleza nini serikali inafanya kwa maendeleo ya Watanzania wote na taifa letu kwa ujumla. Leo ni zamu ya sekta ya maji na tupo na mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Iringa, kwa kifupi wanaitwa IRUWASA. Yuko hapa kaka yangu Mhandisi David Pallangyo ambaye yeye ndiye mtendaji mkuu wa mamlaka hii. Mkurugenzi mkuu, karibu Dodoma. Mbele yako ni wanahabari ambao tumekuwa tukishirikiana nao wataarifu wa Tanzania nini taasisi mbalimbali zinatekeleza kwa maslahi ya taifa letu. Naomba nikukaribishe kwa niaba ya mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali uje waeleze kile ulichotuandalia kuwaeleza Watanzania, na mwisho tutawapa nafasi ya kukuuliza maswali na utapata fursa ya kuwajibu. Karibu sana.
Ndugu viongozi, wakurugenzi wa habari maelezo na ndugu wanahabari, mabibi na mabwana mliopo katika ukumbi huu. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kupata wasaa huu wa kukutana kwa ajili ya kuzungumzia masuala mbalimbali kama alivyoeleza wakurugenzi wa idara ya habari maelezo. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa viongozi wa idara ya habari maelezo kwa kutupatia Wanairinga muda wa kuweza kuja kuzungumza na wanahabari, ambapo kupitia kwenu tutaweza kutoa taarifa kwa wananchi na hususan wananchi wa mkoa wa Iringa namna ambavyo tunatekeleza azma ya kumtua mama ndoo kichwani, kwa sababu ndio azma kubwa ya sekta hii ya maji. Nijitambulishe tena kwa majina, naitwa Engineer David Pallangyo, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Iringa, kwa kifupi tunaitwa IRUWASA. Ndugu wanahabari, labda tu nieleze kwa kifupi sana eneo hili kuitambulisha kwanza IRUWASA, inaweza ikawa ngeni kwa miongoni mwenu. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Iringa IRUWASA, kama zilivyo mamlaka nyingine za maji za mikoa nchini kwetu, ilianzishwa mwaka 1998 kwa mujibu wa sheria namba 8 ya mwaka 97 ambayo imekuwa inafanyiwa marekebisho ya mara kwa mara, na kwa sasa hivi tunaendesha taasisi yetu yenye jukumu hili la kumtoa mama ndoo kichwani kwa sheria ya usambazaji maji na usafi wa mazingira namba 12 ya mwaka, namba 5 ya mwaka 2019. Mamlaka yetu ilianzishwa ikiwa daraja C, kwa maana ilikuwa inategemea sana ruzuku ya serikali, lakini tumepanda daraja B mpaka daraja A, ambapo ukifika daraja A unaachiwa uweze kumudu gharama zako za matengenezo na uendeshaji na sehemu ya uwekezaji, na serikali inakuwa inabaki na kazi kubwa ya kuwekeza ile miradi mikubwa ya huduma za maji na usafi wa mazingira. Kama nilivyozungumza, jukumu la msingi kabisa la mamlaka ni kutoa huduma endelevu ya usambazaji maji safi na usafi wa mazingira kwa wakazi wa manispaa ya Iringa. Hili ndio lilikuwa eneo letu la mwanzo kabisa la operation la kutoa huduma. Hata hivyo, mnamo mwaka 2020 na kwa mamlaka alionayo Mheshimiwa Waziri wa Maji kwa mujibu wa sheria namba 5 niliyoitaja ya mwaka 2019, IRUWASA iliongezewa maeneo ya kutoa huduma ambayo ni miji ya Ilula pamoja na Kilolo. Miji iko mbali kidogo na mji wa Iringa, takriban kilomita 45 pande zote mbili. Kwa hiyo tuliongezewa eneo la huduma katika miji hiyo ili tuweze kuhudumia. Vile vile tuliongezewa maeneo ya pembezoni mwa mji wa Iringa, manispaa ya Iringa, kwa maana ya nje ya manispaa ya Iringa pia tunatoa huduma. Ni maeneo ambayo tuliongezewa, na nitaelezea sababu ni kwa nini maeneo haya tuliongezewa, sababu lengo la sekta ni Kuhakikisha mwananchi anapata huduma ya maji bila kujali sana mipaka ya eneo ambalo taasisi inahudumia. Cha muhimu mwananchi aweze kupata huduma ya maji. Nikizungumzia dira ya IRUWASA ni kuwa mamlaka bora ya maji safi na usafi wa mazingira Tanzania kwa kutoa huduma za kisasa na endelevu, wakati dhima au mission ni kutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira kwa kutumia teknolojia za kisasa ili kupunguza gharama za huduma na kuimarisha ustawi wa wananchi wa Iringa. Kauli mbiu yetu ni furaha yako furaha yetu, kwa maana kwamba tunaamini kuwa huduma bora humfanya mteja kuwa na furaha, na mteja akipatiwa huduma bora na kuwa na furaha hulipia bili zake kwa wakati, na mteja akilipia bili zake kwa wakati, basi inasaidia RUWASA kuendelea kutoa huduma iliyo bora, na hivyo kauli mbiu yetu hii ndio maana yake ya furaha yako furaha yetu. Muundo wa utawala katika taasisi yetu, tuko chini ya bodi ya wakurugenzi ambayo wajumbe wake huwakilisha makundi mbalimbali katika jamii kama vile wanawake, watumiaji majumbani, watumiaji wakubwa wa maji, jumuiya ya wafanyabiashara, mwakilishi wa madiwani, mkurugenzi wa manispaa, mwakilishi wa wizara ya maji na mwakilishi wa serikali za mkoa. Hao ni wajumbe ambao wanaisimamia IRUWASA, wamekasimiwa jukumu hili na Mheshimiwa Waziri wa Maji. Sasa tuende kwenye eneo la utoaji wa huduma na hali ya huduma kwa maeneo ambayo nimeyataja ambayo tunayahudumia. Tuna chanzo kikuu cha uzalishaji maji kwa manispaa ya Iringa na maeneo ya pembezoni ambao ni mto Ruaha mdogo, tunaita Little Ruaha River, lakini tuna vyanzo vingine vidogo vidogo ambavyo ni pamoja na chemchemi na visima virefu. Uzalishaji maji kutoka kwenye vyanzo hivi unaendelea kukidhi mahitaji ya kila siku ya maji kwa wakazi wa manispaa ya Iringa na baadhi ya maeneo ya halmashauri ya wilaya ya Iringa ambazo ni maeneo ya pembezoni haya tunaita periurban, ambayo nimesema tumekabidhiwa tuweze kuyahudumia, ambavyo takriban wananchi 200,000 wanakaribia 270,000 tunawahudumia. Kwa upande wa miji niliyoitaja ya Ilula na Kilolo, mamlaka hutegemea vyanzo vya mito midogo pamoja na chemchemi zilizopo maeneo haya, ambao kwa ujumla wake tunahudumia takriban wananchi 62,000 katika maeneo yote mawili. Vyanzo vyetu vyote maji tunayozalisha husafishwa na kutibiwa hadi kukidhi viwango vya ubora wa maji vya Tanzania kabla ya kusambazwa kwa wananchi. Katika eneo la usambazaji maji, shughuli mbalimbali za usambazaji maji hufanywa kwa kutumia miundombinu ya mtandao wa mabomba kama tunavyoelewa na vituo vya kusukumia maji na matenki ya kuhifadhia maji. Mtandao wetu wa kusafirishia na kusambaza maji safi kwa manispaa ya Iringa na maeneo ya pembezoni na miji ya Ilula na Kilolo ina jumla ya urefu wa kilomita zipatazo 860, na mtandao huu pia unajumuisha matenki makubwa na madogo yenye uwezo wa kuhifadhi mita za ujazo 8,700, na miundombinu hii pia inajumuisha vituo vya kusukumia maji au pumping stations zipatazo 9. Kupitia miundombinu hii usambazaji maji safi, huduma ya maji safi imewafikia asilimia 97 ya wakazi wote wa manispaa ya Iringa na maeneo ya pembezoni yanayohudumiwa na IRUWASA, huku muda wa upatikanaji maji ukiwa ni wastani wa saa 23. Kwa maana nyingine ni kwamba tumevuka ile sera ya maji ya mwaka 2002 na pia ilani ya chama tawala inayotutaka kwa maeneo ya mjini ifikapo 2025 tuwe tumefika walau asilimia, tumewafikia wananchi walau asilimia 97, walau asilimia 95 kwa wale wa mjini na walau asilimia 85 kwa wale wa vijijini. Kwetu sisi tumeshafikisha asilimia 97 na lengo letu tukijaliwa ni kufikisha aidha asilimia 100 au 99 ifikapo mwaka 2025. Lakini pia upatikanaji ni wastani wa saa 23. Nafikiri ni moja ya mamlaka chache zenye uwezo wa kusambaza maji kwa takriban wa saa 23, 7 days a week. Kwa upande wa miji ya Ilula na Kilolo bado tuko nyuma. Usambazaji umewafikia kwa ujumla wake ni takriban asilimia 80 kwa maeneo yote mawili, kwa maana ya upande wa Kilolo asilimia 85 na 72 kwa upande wa Ilula, na upatikanaji wa maji maeneo haya uko kwenye asilimia 18. Hadi kufikia mwezi Disemba mwaka 22, RUWASA ilikuwa na jumla ya maunganisho au wateja wapatao 40,500 na kiwango cha upotevu wa maji kwa upande wa manispaa ya Iringa ni wastani wa asilimia 22.5. Hiki ni kiasi ambacho kiko chini ukiangalia ukilinganisha na average ya almost asilimia 36, ni wastani kwa Mamlaka zote za maji nchini kwa mujibu wa ripoti ya EWURA, sisi tuko asilimia 22. Bado tuna lengo letu ni kufikia chini ya asilimia 20 kwa upande wa manispaa ya Iringa. Na kwa upande wa miji ya Kilolo na Ilula tulipokea mamlaka hii mwaka 2020 asilimia ya upotevu wa maji ikiwa 80. Tumefanikiwa katika kipindi cha miaka miwili kuishusha mpaka kufikia 40, na lengo mikakati ipo ya kuweza kushusha kiwango hiki cha upotevu wa maji au non revenue water mpaka kufikia asilimia 20 ndani ya miaka miwili ijayo. Tukienda kwenye mfumo wa uondoshaji maji taka, mfumo tunao ambao unajumuisha mabomba makuu ya kusafirishia maji taka au tunaita trunk main na mtandao wa mabomba ya kukusanyia maji taka lateral sewers yenye jumla ya urefu wa kilomita 78.6 kufikia Disemba 2022, na mfumo huu pia unajumuisha mabwawa ya kutibu maji taka 7, na pia mtandao huu unahudumia asilimia 6.8 ya wakazi wa manispaa ya Iringa. Hiki ni kiasi kidogo sana tunachohudumia kwa sasa hivi, na huku mbeleni nitaelezea mipango iliyopo ili kuhakikisha angalau tunaweza kufikia si chini ya asilimia 30 kwa mujibu wa sera ya maji ya mwaka 2002 ambayo nataka tufikia angalau asilimia 30 kwenda juu. Nitaelezea mipango ambayo tunayo huko mbele. Kwa upande wa miji ya Ilula na Kilolo bado hatuna huduma hii ya uondoshaji maji taka kwa maana ya mfumo rasmi uliojengwa wa mtandao, lakini maeneo haya pamoja na maeneo ya manispaa ya Iringa ambayo hatujayafikia tunatumia magari makubwa ya kunyonya maji taka au maboza, tumezoea kuita maboza ya maji taka, ili kutoa huduma kwa maeneo haya. Kwa kifupi, labda niende kwenye swala la mafanikio mbalimbali ambayo tumepata, then nitakuja kwenye changamoto na mipango tulionayo. Cha kwanza kabisa, tumeweza kuvuka lengo la sera ya maji na ilani ya chama tawala ya kutoa huduma ya usambazaji maji kwa wakazi wa Iringa, manispaa ya Iringa na maeneo ya pembezoni, kwani tunawafikia kwa asilimia 97, wakati ilani inasema ni asilimia 95 kwa maeneo haya ya mjini. Hili tunaona ni moja ya mafanikio makubwa sana, na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kumtua mama wa manispaa ya Iringa ndoo kichwani. Tumebakiwa na asilimia ndogo sana kuweza kukava kwa maana ya manispaa ya Iringa, na tunatarajia ifikapo 2025 kabla 2026 tunaweza kufika asilimia 100. Pia tumefanikiwa kuhakikisha huduma ya maji kwa mji wa Iringa na maeneo ya pembezoni inapatikana kwa wastani wa saa 23 kama nilivyozungumza. Hiki ni haya tunaona ni mafanikio makubwa sana tuliweza kuyaachieve, na tuliweza kuyaachieve ndani ya miaka mitatu minne, kwani wananchi wana uwezo wa kupata maji muda wote, almost muda wote wa siku. Pia tumefanikiwa kuongeza maduhuli. Hii inatusaidia katika kusimamia uendeshaji na kuendelea kutoa huduma kwa wananchi kutoka wastani wa shilingi milioni 770 mwaka 2020 mpaka 860 mwaka 2023, na hii imewezesha IRUWASA kuweza kugharamia kwa kiasi kikubwa uendeshaji wa taasisi na kuendelea kuwahudumia wananchi wa Iringa na maeneo ya Ilula na Kilolo vizuri. Pia tumefanikiwa kupunguza maji yasiyolipiwa katika kipindi cha miaka miwili kutoka asilimia 24.6 mwaka 2020 hadi kufikia wastani wa 22.5 mwezi Disemba mwaka 2022. Na tumeweza kuongeza idadi ya wateja wa maji safi kutoka 28,133 mwaka 2020 mpaka 40,549 Disemba 2022. Hili ni ongezeko la takribani asilimia 44 katika kipindi cha hadi miaka miwili mitatu hii. Katika eneo la TEHAMA pia tumefanikiwa kufunga mita za prepaid, na hili tunaona ni moja ya mafanikio makubwa sana ili kuepuka migogoro na wananchi katika linapokuja suala la bili za maji. Tumeweza kufunga prepaid meters, wanaziita wenzetu wanaziita LUKU TANESCO 6700, na imekuwa ni mamlaka ya kwanza ya inayoongoza kwa kufunga mita nyingi zaidi za prepaid kwa wateja wake, ambazo zimepunguza sana kwa kiasi kikubwa malalamiko kwa wananchi pale ambapo bili zinakuwa hazijasomwa vizuri au hawaamini bili pale ambapo zinakuwa zimesomwa. Na mpango wetu ni kuendelea kufunga mita hizi mpaka tutakaweza kukamilisha kwa wateja wetu wote. Pia mita hizi tumeweza kuzifunga kwa taasisi za serikali ambazo zinafurahia kwa kweli uwepo wa mita hizi kwa sababu zinazuia kurundika pia madeni, na kwa upande wa taasisi kubwa ambazo zipo katika mkoa wetu.
Mamlaka pia naweza nikasema imekuwa katika nafasi tatu za juu katika kipindi cha miaka mitatu, imekuwa katika nafasi tatu za juu katika utoaji wa huduma za maji safi na usafi wa mazingira kwa mujibu wa ripoti ambayo imetolewa na EWURA ya kutathmini utendaji wa mamlaka za maji nchini. Kwa hiyo katika miaka mitatu tu katika tatu bora katika kipindi cha miaka mitatu. Kwa hiyo tunaona ni mafanikio makubwa, lakini pia kusimamia utekelezaji wa miradi mikubwa ambayo tunakabidhiwa na serikali tunaona ni mafanikio makubwa. Penye mafanikio pia changamoto napo zipo, chache nitazielezea. Ya kwanza kabisa ni uchafuzi na uharibifu wa vyanzo vya maji. Hii wanahabari nafikiri tunaelewa kwamba ni changamoto, naweza nikasema ni ya kitaifa kwa ujumla. Shughuli za kibinadamu zinazofanyika katika vyanzo vya maji kama vile kilimo, ufyatuaji matofali, mifugo, ukataji miti, uchimbaji wa mchanga au mawe na kadhalika vimekuwa changamoto kubwa, kwani vimekuwa vikipelekea kupunguza kwa kina cha mto Ruaha ambao ndio tunautegemea, Ruaha mdogo, hasa wakati wa kipindi cha kiangazi. Hili limekuwa kama nilivyozungumza, kwa kweli ni tatizo la nchi nzima. Wote tumeshuhudia kipindi cha kiangazi, maeneo mengi vina vya mto vikiwa vinapungua sana kiasi kwamba huduma ya maji inakuwa inatetereka hasa katika maeneo ya mjini. Hapa nitumie nafasi hii kwa kweli kuwaomba wanahabari kutumia kalamu zao, wana nguvu kubwa sana, waweze kuisaidia nchi katika eneo hili kutoa elimu juu ya utunzaji wa mazingira, lakini pia vyanzo vya maji. Nashukuru kwamba zoezi hili limeanza. Nafikiri kuna wanahabari ambao wamejitoa kwa ajili ya kuunda taasisi fulani ya kuweza kutetea hizi rasilimali, ikiwepo rasilimali za maji mnaita MESIRA, na ilianza katika mto wetu wa Ruaha Mkuu ambao kwa kweli mwaka huu ulikauka kabisa, lakini matatizo yaliyosababisha kukauka kwa mto Ruaha Mkuu ilikuwa ni shughuli za kibinadamu ambazo tumezisema. Kwa hiyo tuwaombe wanahabari mtusaidie katika hili kuendelea kupaza sauti na kutoa elimu, tukiamini kwamba kalamu zenu zinawafikia wananchi wengi kuliko sisi tukiwa mmoja mmoja. Changamoto nyingine katika hili pia tunashukuru serikali ya mkoa tumeweza kuunda kikosi kazi ambacho kina wajumbe kutoka halmashauri ya manispaa ya Iringa na ofisi ya bodi ya maji ya bonde la Rufiji kwa ajili ya kusimamia shughuli za utunzaji wa vyanzo vya maji, lakini unakuta ni kwenye chanzo ambacho sana tunacho sisi, lakini vyanzo vya maji vinatokea mbali sana. Kwa hiyo hii inabidi iwe ni kazi ya, sio kazi ya mamlaka tu, bali kazi ya wananchi wote, na tunaomba wanahabari muendelee katika kutusaidia katika hili. Changamoto nyingine tulionao kama nilivyozungumza hapo awali, coverage yetu ya mtandao wa maji taka ni ndogo sana, asilimia 6.5, 6.8, na maeneo mengine ya huduma tulionayo ya Ilula na Kilolo bado hatuna hii mitandao. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunayo na nitaelezea mipango tulionayo katika kutatua. Na kwa upande wa Kilolo pia tuna changamoto ya chanzo kutokutosheleza mahitaji. Kama nilivyozungumza pale, kwa upande wa Kilolo tuna cover upatikanaji wa maji ni asilimia 72, lakini changamoto mojawapo ni mahitaji ya maji ni lita 2,460,000 na uzalishaji ni wastani wa 2,075,000 kwa siku. Kwa hiyo tuna upungufu kidogo katika eneo hili. Lakini pia tuna changamoto kwenye ulipaji wa bili, na hili tunaendelea kuzitatua kwa kushirikiana na serikali ya mkoa na kuzungumza na taasisi mbalimbali na wananchi pia katika kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto hii. Na tuna changamoto pia ya non-revenue water katika maeneo kama nilivyozungumza ya Kilolo tulivyokabidhiwa miaka miwili iliyopita ilikuwa juu sana, almost asilimia 80, tumeishusha kwa mpaka kufikia wastani wa asilimia 40, na tunaendelea na juhudi za kuishusha na mikakati ya tumeshaiweka ili ifikapo 2024 angalau tuwe tumefikia walau chini ya asilimia 20, asilimia 20 au chini ya asilimia 20. Hizi ni moja ya changamoto ambazo zinatukabili na tunaendelea kupambana nazo kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunamtua mama ndoo kichwani. Sasa nielezee mipango mbalimbali tulionayo katika kuboresha huduma za maji safi na uondoshaji maji taka ili kutatua hizi changamoto, lakini pia tukiwa na lengo kubwa la kuendelea kumtua mama ndoo kichwani kama ilivyo kusudi la sekta yetu ya maji. Tuna miradi mbalimbali ambayo tunaitekeleza, kwa sababu miradi ya maji ndio ambayo inapelekea kwenda kumtua mama ndoo kichwani. Tunapofikisha maji jirani na wananchi, basi tunakuwa tumeweza kufanikiwa katika hilo. Kuna miradi iliyokamilika katika kipindi cha miaka miwili cha serikali ya awamu ya sita ambayo ndio nitakayoielezea zaidi hapa, miaka miwili mitatu kuelekea mitatu iliyokamilika na inayoendelea, lakini pia mipango ambayo tumeiweka kwa ajili ya siku za karibuni kuhakikisha kwamba tunatekeleza jukumu letu la msingi hili nililolieleza. Tuna mradi wa kuboresha huduma ya maji kwa maeneo ya pembezoni mwa mji wetu wa Iringa. Kama nilivyozungumza, wakati tunaanzishwa eneo tulilopewa la kuhudumia ilikuwa ni manispaa ya Iringa, lakini kadri muda ulivyokwenda na kama nilivyozungumza tumewafikia wananchi 97, asilimia 97 tumewafikia. Lakini unapofika kwenye mpaka wako uwezo ukasema mpaka wa manispaa ni hapa tulipopewa, mwananchi wa upande wa pili asipate huduma ya maji. Hapana. Na ndio maana hasa ya kupewa maeneo ya pembezoni. Tukishafika kwenye mpaka wetu tumeshahudumia wananchi wa manispaa, hata wale wa vijijini walio nje ya manispaa tunabidi tuwahudumie. Kwa hiyo mradi huu wa kuboresha huduma ya maji maeneo ya pembezoni tuliukamilisha mradi wa kusambaza maji kwenye maeneo ya pembezoni kwa mji wa Iringa, kwenye kata za Mseke, Kalenga na Kiwele. Wananchi wapatao 12,900 walinufaika na mradi huu katika maeneo ya pembezoni, lakini pia taasisi mbalimbali za umma kama vile shule, hospitali, vyuo na maeneo ya biashara pia zilinufaika na mradi huu. Mradi huu uligharimu shilingi bilioni 1.8 na tulikamilisha mwezi Disemba mwaka 2022. Uligharimu shilingi bilioni 1.8 ambapo IRUWASA iligharamia shilingi milioni 751 kutoka katika vyanzo vyake vya mapato na shilingi bilioni 1.1 ilikuwa ni mkopo kutoka benki ya TIB. Mradi tulitekeleza chini ya programu ya wanaita Investment Financing Facility Output Based Assistance IFFOBA. Hii ni programu ambayo ukitekeleza inasimamiwa na Wizara ya Maji kwa kushirikiana na shirika la KfW kutoka Ujerumani, na ni programu ambayo mnaingia makubaliano kwamba mkiitekeleza na mkifikia malengo kwa 100%, basi kiasi kile cha kwenu mlichoingiza na kile mlichokopa benki mtarudishiwa 50% kama grant. Kwa hili tumefanikiwa kutekeleza huu mradi kwa 100%. Kwa hiyo tunatarajia kupata grant ambayo itakuwa si chini ya shilingi milioni 900 ambayo itatumika katika maeneo ya pembezoni tena katika kuendeleza huu mradi. Na kazi kubwa zilizofanyika ilikuwa ni usambazaji maji takribani kilomita 83, ununuzi wa mita za maji za malipo kabla kwa maana ya prepaid ndizozizungumza 2000 na kuunganisha wateja 1000 mpaka majumbani mwao, pamoja na ujenzi wa vituo vya kuchotea maji au domestic point 6. Pia tuna mradi wa uboreshaji wa huduma miwili yenye lengo la kuboresha huduma ya maji katika maeneo ya manispaa ya Iringa na miji ya Ilula. Miradi hii ilitekelezwa chini ya mpango wa maendeleo ya ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 na imekamilika kwa asilimia 100 katika kipindi hiki cha awamu ya sita. Kupitia mradi huu kazi zilizofanyika ni ulazaji wa mabomba ya kusambazia maji kilomita 62, ujenzi wa vituo 9 vya kuchotea maji pamoja na kuunganisha maji kwenye kaya 100 ambazo hazikuwa na uwezo. Mtakumbuka kipindi kile tunapambana na Uviko, ilibidi kazi zile ambazo hazina uwezo kabisa kwa maana ya kupata huduma ya maji ya kunawa zisizokuwa na uwezo kabisa tuliziunganishia maji mpaka nyumbani ili waweze kupambana na athari za Uviko. Lakini pia tukizungumzia maeneo ya pembezoni, kuna mradi tunaotekeleza tunaita mradi wa Isimani Kilolo unaogharimu shilingi bilioni 9.2. Haya ni maeneo ya pembezoni pia ambayo imebidi tuanze kutekeleza miradi huko ili kuwafikia wananchi baada ya kuwa tumekamilisha almost asilimia 97 kwa upande wa mjini, lakini maeneo ya pembezoni nayo tunaingia ili kuweza kusaidia. Hii ni kutokana na shida iliyokuwepo kubwa ya maji katika maeneo ya halmashauri ya wilaya ya Iringa ambayo maeneo ya pembezoni yako katika maeneo hayo ya manispaa ya wilaya ya Iringa, halmashauri ya wilaya ya Iringa. Hadi mwezi Disemba mradi huu uliokuwa na gharimu bilioni 9.2 tulikuwa tumeutekeleza kwa asilimia 82 na tulikuwa tumekusudia kufikisha maji kwa vijiji 29 ambao vilikuwa na wananchi takriban 68,000. Hadi mwezi Disemba vijiji 20 tayari vilikuwa vimekwisha pata huduma ya maji, tumebakiwa na vijiji 9 na tunatarajia mradi huu utakamilika ifikapo mwezi Aprili Na vijiji vyote 29 na wananchi wote takriban 68,000 watakuwa wanapata huduma ya maji, lakini pia maeneo ya shule, maeneo ya dispensary, zahanati zitakuwa zinapata huduma ya maji pia. Kazi kuu zilizofanyika ni kama kawaida, kusambaza huduma ya maji kwa kulaza mabomba kilomita takriban 260 katika eneo la mradi. Kilomita 260 ni kama urefu wa mtandao kutoka hapa unakaribia Morogoro au ni kufika Morogoro kabisa. Ujenzi wa matenki mapya 6, uboreshaji wa chanzo ili kuweza kukidhi mahitaji ya watu, chanzo kilichokuwa kinatumika cha Mgera, ujenzi wa vituo 15 vya maji na ukarabati wa vituo 24 na ununuzi wa mitambo ya kusukuma maji. Faida zitakazopatikana baada ya mradi kukamilika: idadi ya wananchi wanaopata huduma ya maji itaongezeka kutoka asilimia 40 hadi 95. Kwa eneo la vijijini tunaamini kwamba tutakuwa tumevuka ile sera ya asilimia 85 kwa upande wa vijijini ya kuwapatia huduma wananchi. Lakini pia upatikanaji wa maji kwa eneo hili tuna uhakika utakuwa masaa 24 ifikapo Aprili mwaka huu, na wananchi watapata huduma ya maji kwa umbali usiozidi mita 400 kila kituo, na kila kituo kitahudumia wananchi wasiozidi 250. Lakini pia tutaboresha afya za wananchi wa vijiji na tarafa ya Isimani na Kilolo pamoja na shughuli za kiuchumi, na pia tumekuwa na ajira za vijana, kina mama, viwanda wakati wa utekelezaji wa mradi huu, na tunaendelea kuutekeleza. Huu mradi ni mkubwa na tunatarajia kwa kweli kwa maeneo ya pembezoni tutakuwa tumekava eneo kubwa sana linalotuzunguka kwa maana manispaa ya Iringa, na tutakuwa tumefanikiwa kwa kweli kwa kiasi kubwa kumtoa mama ndoo kichwani pale tutakapoweza kukamilisha. Tunashukuru sana serikali imeweza kutupatia fedha za kutekeleza mradi huu. Takriban asilimia 84 ya gharama yote tumekwisha ipata na kazi inaendelea. Mipango ya muda mrefu ni muda wa kati, naweza nikasema ni muda wa kati kwa sababu tunaitekeleza soon, ni muda mfupi na wakati, sababu ndo tumeanza kuitekeleza. Serikali imepanga kutekeleza mradi mkubwa sana wa kuboresha huduma ya maji kwa maana na huduma ya maji na usafi wa mazingira. Kama nilivyozungumza kwenye eneo la usafi wa mazingira tuko nyuma sana. Tumekava asilimia 6.8 tu kwa upande wa mjini. Kwa hiyo serikali imepanga kutekeleza mradi mkubwa kabisa utakaogharimu shilingi dola za Marekani milioni 88.4, ni takriban bilioni 200 kwa ajili ya kuboresha huduma za maji safi na usafi wa mazingira katika mji wa Iringa, lakini pia miji ya Kilolo na Ilula na pia vijiji vyote vilivyo kando kando ya bomba kuu ambalo litatoka katika mji wa Kilolo hadi mjini Iringa kilomita takriban 45. Vijiji vilivyoko pembeni kilomita 12.5 vyote pia vitahudumiwa. Utekelezaji wa mradi huu unatekelezwa na serikali ya Tanzania kupitia mkopo wenye masharti nafuu kutoka serikali ya Korea. Utekelezaji wa mradi huu unatarajiwa kuanza mwezi Mei mwaka huu, ambapo mhandisi mshauri au consultant atafanya kazi ya kufanya usanifu wa kina, na ujenzi unatarajiwa kuanza mwezi Aprili mwaka 2024 na kukamilika mwaka 2027. Huu ni moja ya miradi mikubwa sana ambayo tunatarajia baada ya kuutekeleza, basi huduma ya maji kwa mji wa Iringa kwa maana ya uzalishaji au wingi wa maji, water production, itaweza kumiti demand kwa miaka 20 ijayo. Kwamba kwa miaka 20 ijayo kazi yetu itakuwa ni kufanya extension tu, kuwafuata watu pale mji unapopanuka, lakini kwa maana ya mahitaji ya maji baada ya kutekeleza mradi huu utaweza kutosheleza mahitaji kwa miaka 20 ijayo mpaka mwaka 2045 kuanzia 2025. Kazi kubwa nitaelezea kuzungumzia kazi kubwa ambazo zitafanyika katika mradi huu ni ujenzi wa chanzo kipya cha maji katika mto Mtitu. Nilisema chanzo tulichonacho sasa hivi ni Lito Ruaha ambayo ina changamoto ya kupungua kwa kina. Kwa hiyo tunatafuta vyanzo vingine ili kuongezea hiki chanzo tulichonacho, na pia kuna vyanzo vingine tunavitafuta vya maji chini ya ardhi kuhakikisha kwamba tunakabiliana na hii hali ya tabia nchi na kupungua kwa mito hasa kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo tutakuwa na ujenzi wa chanzo kipya cha maji katika mto Mtitu ulioko kilomita 45 kutoka manispaa ya Iringa chenye uwezo wa kuzalisha lita milioni 33 kwa siku pamoja na mtambo wa kusafisha lita milioni 30 kwa siku. Kujenga mtambo wa kusukuma maji kiasi cha lita milioni 6 kwa siku kwa ajili ya mji wa Kilolo. Mji wa Kilolo nilisema kwamba una upungufu wa uzalishaji, kwa hiyo kupitia mradi huu tutaweza sasa kufikia demand ya Kilolo, mahitaji ya maji kwa mji wa Kilolo kwa 100% na kwa miaka 20 ijayo. Kujenga tenki kubwa la maji lenye ujazo wa lita milioni 3.500,000 katika mnara kwa ajili ya kuhudumia mji wa Kilolo Na pia kusambaza maji katika mji wa Kilolo kwa kilomita 25. Kutakuwa na ujenzi wa mabwawa ya kumwaga maji taka na ununuzi wa gari la kunyonya maji taka katika mji wa Kilolo. Kama nilivyozungumza, katika mji wa Kilolo na Ilula hatuna huduma ya mfumo wa maji taka. Hatutajenga mtandao, lakini tutajenga walau mabwawa ya kutibu maji taka, kwamba magari yakinyonya maji taka kutoka kwa wananchi basi yaweze kumwaga pale, na mbeleni tuweze kujenga mtandao wa kukusanyia maji taka. Kwa hiyo kwa mji wa Kilolo tutajenga mabwawa ya kumwaga maji taka pamoja na magari na ulazaji wa bomba, lakini pia kutakuwa na ulazaji wa bomba kuu la maji kutoka Mto Mtitu au kwenda Iringa mjini takribani kilomita 45. Hili ni bomba kubwa la milimita 700. Ujenzi wa tanki kubwa, na hili litakuwa tanki kubwa kuliko matanki yote ambayo yapo Iringa, la lita milioni 20 kwa ajili ya huduma ya maji mjini Iringa na kusambaza kwa kilomita 30. Pia kujenga mtambo wa kusafisha maji kwa mji wa Ilula. Kama nilivyozungumza, mji wa Ilula na Kilolo ilikuwa haina mabwawa ya kusafisha maji, lakini Ilula pia tutakuwa na mtambo wa kusafisha maji taka, wa kutibu maji taka, lakini pia wa kusafisha maji safi kwa upande wa Ilula, ambapo tutaweza kusafisha lita milioni 7,500,000 na kusambaza kwa kilomita 25. Tutakuwa na ujenzi wa kujenga mabwawa ya maji taka kwa Ilula kama nilivyozungumza, lakini pia kutakuwa na mfumo wa mawasiliano kama nilivyozungumza katika eneo la TEHAMA tunataka tuende mbali zaidi. Kutakuwa na mfumo wa mawasiliano wa hali ya huduma kati ya miji ya Iringa, Kilolo na Ilula, au tunaita SCADA system. Ni mfumo ambao huhitaji kwenda site kujua kwamba tenki hili limejaa au pressure eneo fulani iko chini. Tunatumia mfumo wa kisasa, unaweza ukawa ofisini ukajua tatizo liko wapi na ukaweza kwenda kulitatua bila ukiwa umeshajua tatizo liko sehemu gani. Lakini pia tutakuwa na ujenzi wa mabwawa makubwa sasa kwa ajili ya mji wa Iringa upande wa kaskazini, eneo linaitwa Kipululu, lakini pia na mabwawa mengine upande wa kusini magharibi mwa mji wa Iringa, eneo linaitwa Kidete. Tutajenga mabwawa makubwa. Haya ni ya kuweza kutibu maji taka. Kama nilivyozungumza, mabwawa tulionayo kutibu maji taka kwa sasa hivi yameelemewa kutokana na wingi wa maji taka, kwa hiyo hayakidhi vile viwango vya kuweza kuyadispose baada ya kuyatibu kwenye mazingira. Kwa hiyo tunafikia hatua ya kuchafua mazingira. Kwa hiyo kupitia mradi huu tutaweza kujenga mabwawa makubwa ambayo yatahimili, ataweza kutibu maji taka yanayozalishwa kwa upande wa Iringa mjini kwa miaka 25 ijayo. Tutakuwa na ununuzi wa mitambo mbalimbali kwa ajili ya operations za kawaida, lakini kikubwa tunachokiona kama manufaa ya mradi huu ni huduma ya maji kwa mji wa Iringa, Ilula na Kilolo kufikia 100% utakapokamilika, na upatikanaji tuna uhakika utafikia 24%, utafikia masaa 24 kwa siku 7, na jumla ya wananchi 456,000 na 56,000 watanufaika na huduma ya maji safi hadi mwaka 2045 kama nilivyozungumza. Na kwa upande wa maji taka tunatarajia wananchi 141,000 watanufaika na Watanzania zaidi ya 6,000 watanufaika kwa kazi mbalimbali za mikataba mbalimbali. Kwa hiyo mradi huu una lengo la kuanzisha chanzo kipya cha maji katika wilaya kutoka katika wilaya ya Kilolo na ili kukabiliana na mahitaji yanayotarajiwa kuongezeka katika mji wa Iringa na kuzidi uwezo wa sasa uliopo wa uzalishaji pamoja na Kilolo ambapo tayari kuna upungufu. Mradi huu utahakikisha upatikanaji wa maji kama nilivyozungumza kwa kipindi cha miaka 20 ijayo, na mradi utatoa huduma ya maji taka kwa zaidi ya 30% ya wakazi wa mji wa Iringa. Hii ni mipango mikubwa ambayo tunayo katika kipindi cha miaka 5 ijayo, ambayo tuna uhakika kwamba itakuwa imetatua zile changamoto tulizonazo kwa mji wa Iringa. Kwa mji wa Iringa kiasi kikubwa sana ni maji taka, lakini pia kwa miji ya Ilula na Kilolo ambako tulikuwa tujasambaza, coverage ilikuwa ndogo. Tukitekeleza miradi hii basi tuna uhakika kote tutakuwa tumeshaifikia kwa 100%. Lakini pia itatusaidia kwa sababu wakati tunavyokwenda mto, chanzo chetu tunachokitegemea cha Little Ruaha nacho kina kinapungua. Kwa hiyo kutekelezwa kwa mradi huu, kitendo cha kupungua kwa kina ni issue ambayo tulikuwa tunaiona kwamba ni threat kwetu siku za mbeleni, lakini kupitia mradi huu sasa tutakuwa na chanzo kingine ambacho kitaweza kusupplement pale ambapo kutakuwa na sheki yote kutoka kwenye chanzo tunachokitegemea cha Little Ruaha. Ndugu wanahabari, niseme hitimisho letu ni kwamba tunawaahidi tu wananchi wa Iringa na wilaya za na miji ya Ilula na Kilolo kwamba IRUWASA itaendelea kutekeleza lengo kuu la kuanzisha kwake kwa kuhakikisha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira inakidhi mahitaji Ya wakazi wa manispaa ya Iringa pamoja na maeneo hayo ya Ilula na Kilolo na maeneo ya pembezoni. Lakini IRUWASA pia lazima tuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kutoa miongozo mizuri yenye lengo la kuboresha uendeshaji wa taasisi ili kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi. Lakini pia shukrani kubwa kabisa kwa awamu ya sita, serikali ya awamu ya sita ni kutupatia rasilimali fedha ambazo zimeendelea kuwezesha utekelezaji wa miradi mingi ya maji ya kimkakati na yenye lengo la kumtoa mama ndoo kichwani. Kama nilivyosema, miradi tunayoitekeleza sasa hivi katika kipindi cha miaka miwili ambayo tunayotekeleza na tunatarajia kuitekeleza katika kipindi kijacho, yote kwa ujumla inagharimu zaidi ya bilioni 220, sio kiasi kidogo, na tunatoa shukrani kubwa sana kwa serikali kwa kutuwezesha kutekeleza miradi hii mikubwa. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Nipo tayari kutoa ufafanuzi pale ambapo utahitajika. Asanteni sana.
Asante sana Engineer David Pallangyo, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka, Maji Safi na Usafi wa Mazingira Iringa, kwa taarifa yako. Sasa ni zamu ya wanahabari wenzangu kuuliza maswali. Naomba niwakaribishe kwa maswali. Karibuni.
Mhandisi, kwa jina naitwa Renata Mzanje. Swali langu ni dogo tu, natoka TBC. Kando na mafanikio ambayo umetueleza hapa, lakini pia mikakati na mipango ya muda mrefu kuhusiana na mradi, ni mipango gani ya muda mfupi mlionayo katika kuhakikisha kwamba mnafikisha huduma ya maji safi maeneo ya Ilolo? Tunafahamu kwenye utekelezaji wa mpango mkubwa itawafikia na watakuwa wanufaika wa huo mradi. Kwa sasa ni hatua zipi kama mamlaka ambazo mnazifanya kuhakikisha kwamba pengine mnakuwa na njia za muda mfupi za kuhakikisha nao wanapata maji safi?
Asante. Mwingine?
Naitwa Deus Magare toka Raia Mwema na Magare Blog. Nakupa pongezi mkurugenzi kwa juhudi zako za huduma ya prepaid. Labda unatupa changamoto mapokeo, ni kwa sababu huku ruku tu yenyewe inawatia kashishe watu. Huko Wanairinga wameipokea vipi? Na unawapa wenzako ambao hawajaanza kutumia unawaeleza nini miji kama Dodoma au na Dar es Salaam?
Naitwa Magnus Mahenge, naandikia Habari Leo. Mkurugenzi, kama alivyokupa pongezi na mimi nakupa pongezi sana kwa kufikia 97% sio mchezo. Lakini natamani kujua changamoto ya mamlaka nyingi ni ukusanyaji wa maduhuli. Huko kwako Iringa umetutajia tu kwamba ni changamoto mojawapo, taasisi mbalimbali hazilipi bili na hivi. Ni kiasi gani cha fedha ambazo hawajakulipa wewe? Asante.
Yeah. Naitwa Richard Mwaikenda kutoka blogu ya Taifa CCM na kamanda wa matukio Online TV. Mimi nitaka umesema kwamba moja ya changamoto ni uharibifu wa vyanzo vya maji. Imeathiri vipi huduma au kwa asilimia ngapi huduma za utoaji huduma katika mkoa wa Iringa? Halafu umesema, kwanza nasema hongera kwa kuvuka lengo au ilani ya Chama cha Mapinduzi mpaka kufika asilimia 97 mjini. Halafu umesema asilimia 6, 6 point something ya maji taka, yani ndio mmefikia hatua hiyo ambayo nakiona ni kiasi kidogo sana, na huenda maji taka yasipoelekezwa sehemu nyingine inayoeleweka yanaweza kazua magonjwa. Ni kwa nini mmekuwa chini namna hiyo asilimia 6?
Mkurugenzi, naitwa Nishoki Makesenge.
Naandikia Star TV na Radio Free. Mabadiliko ya tabia nchi sasa yamekuwa ni mzozo wa muda mrefu. Mmekuwa mkitumia mbinu zipi kuwaelimisha wananchi kukabili changamoto za maji na mabadiliko ya tabia nchi? Hilo moja. Pili, changamoto ambayo inapigiwa kelele sasa kwa upande wa maji ni hii ya wananchi kupelekewa bili wakati hawapati huduma. Kwenye upande wenu ninyi mmekuwa mnasimamaje kuwasaidia wananchi kwamba hawapati bili wakati hawapati huduma? Asante.
Nashukuru sana kwa michango na maswali kutoka kwa wanahabari. Nikianza na Renata kutoka TBC, amezungumzia Ilolo, nafikiri alikuwa anamaanisha Kilolo bila shaka. Ya mpango wa muda mfupi tulionayo Kilolo tumemaliza kutekeleza kwa upande wa Kilolo kuna mradi ambao tumeanza kutekeleza. Sikusema hapa kwa sababu ndio kwanza tumeanza na tunatarajia utaanza, tumepata fedha na tunatarajia tutaanza kutekeleza. Unagharimu shilingi milioni 845. Huu una lengo la angalau kuongeza chanzo. Hatutafikia changamoto kubwa sana ya Kilolo, hatuna maji ya kutosha. Lakini tunaongeza chanzo kimoja kinaitwa Mwasongela 2. Kama wewe ni mwenyeji sana wa Kilolo utakuwa unakifahamu, kiweze kuzalisha angalau mita za ujazo 670 kwa siku. Hii haitakuwa imetatua tatizo lile kufikia mwisho, lakini angalau itakuwa limepunguza. Ndio mpango wa muda mfupi tulionayo, na tunasema kwamba tunatarajia mradi utakamilika kabla ya mwaka huu kuisha, kwa maana mwezi Juni tutakuwa tumeukamilisha, utakuwa umepunguza lile tatizo kwa upande wa Kilolo. Kwa hiyo mradi huu tumeshapata goni ya kutekeleza na Wizara ya Maji, na tunatarajia kuanza kutekeleza soon katika kujaribu kupunguza ile changamoto iliyoko kwa upande wa Kilolo kwa kutokuwa na, kuna mgao kidogo Kilolo, tunakubali kuna mgao kutokana na maji kutokutosheleza, lakini at least wale wanaopata wanapata si chini ya saa 18 kwa siku. Magae Raia Mwema, umeuliza habari ya prepaid kwamba wameipokea vipi. Naweza nikasema kwa kweli wakati tunaanza kuifunga, ilikuwa wakati tunaanza kufunga mwaka 2015 ndio tulianza kuzifunga, tulianza majaribio na kuanza kuzifunga. Ilikuwa changamoto kidogo, lazima tuseme, sababu inapokuja teknolojia siku zote watu wanakuwa na hofu. Lakini mbinu tuliotumia, tulianza na viongozi wakuu wa mkoa, kwa maana tulianza na mkuu kumwelimisha mkuu wa mkoa, rasi na DC, ndio walikuwa watu wa kwanza kabisa kuwafungia hizi mita. Kwa hiyo baada ya kuwafungia na wakazitumia, kwanza walisema tufungieni sisi ili msije mkaenda, kutokana na hofu walionao wananchi, tufungeni kwanza sisi, tukijiridhisha kwamba zinafanya kazi vizuri, basi sisi tutakuwa maadvocate wenu kwa wananchi kuhusu hizi mita. Kwa hiyo tukaanza kuwafungia wao. Baada ya kuona ni mita nzuri tu kama wanavyotumia Luku TANESCO tunavyotumia, basi wakasema tu roll out kwenda kwa wananchi. Ndio tulipoanza kwenda kwa wananchi, na mwananchi alipokuwa anamfikia mkuu wa mkoa, mbona tunafungiwa hizi? Mkuu wa mkoa anamwambia ni nzuri sana, tumefunga kwangu, hata mimi ninayo, haina shida. Na mwisho wa siku mpaka sasa hivi wananchi wanaozihitaji ni wengi sana kuliko uwezo wetu wa kuzifunga, kwa sababu hizi mita zina gharama kubwa kidogo. Kwa hiyo mahitaji sasa hivi ni makubwa sana, tofauti na hapo awali ambapo wananchi walikuwa na wasiwasi kuhusu hizi prepaid. Kwa hiyo mapokeo kwa kweli mwanzoni naweza kusema walikuwa na wasiwasi, lakini ndani ya baada ya mwaka mmoja tu na baada ya hapo miaka takriban sasa hivi tunaenda 8 9, kwa kweli hatuna shida kabisa na wananchi kuhusu kupokea hizi mita. Na nashauri mamlaka nyingi zimekwisha anza, nyingi zimekwisha kuja kujifunza pale IRUWASA namna zinavyofanya kazi na kuwahoji wananchi, na nyingine zimekwisha anza. Kwa hiyo ni rai yetu tu pia kwamba mamlaka nyingine ziweze kuendelea na ufungaji wa mita hizi za prepaid. Kwa kweli zinamfanya mwananchi awe aamini kile ambacho anakitumia kwa kiasi kikubwa. Bwana Mahenge, umeuliza ukusanyaji wa maduli na madeni. Ni kweli tuna madeni makubwa. Taasisi za serikali naweza nikasema sio makubwa sana, ni chache zilizobaki nazo, sababu baada ya kufungia mita za malipo kabla walikubali, kwa sababu kwa kushirikiana na serikali ya mkoa, kwa kweli taasisi nyingi tumezifungia za serikali zote isipokuwa sehemu nyeti sana. Kwa mfano gereza ambalo wanakaa wafungwa ndio ambako hatujafunga mita ya prepaid, lakini kwa maafisa wote ambao wanahusika tumefunga mita za prepaid. Kwa hiyo kuanzia pale deni la serikali naweza nikasema lilipungua kwa kiasi, lilibaki pale pale, alikuongezeka angalau, na ndio tunaendelea kupambana nalo liweze kupungua. Kwa kiasi kikubwa sasa hivi kwa Iringa naweza nikasema wananchi wa kawaida ndio wenye madeni makubwa. Madeni kwa ujumla yanafikia ni zaidi ya bilioni 2 kwa sasa hivi.
Na tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunaweza kulipa. Mbinu tunazotumia sasa hivi tunafikia hatua ya kuwafikisha wateja wetu mahakamani, ni kitu ambacho hatupendi sana, lakini pale ambapo imeshindikana sana tunawapeleka mahakamani. Kwa hiyo madeni yetu, kama uliouliza kuhusu madeni, kwa kweli madeni yako bilioni 2 na kidogo kwa sasa hivi. Richard Mwankenda CCM, uharibifu umeathiri vipi? Nafikiri kwa maanisha umeathiri vipi hali ya huduma. Kwa kweli naweza nikasema Iringa katika misimu, katika vipindi miaka miwili hii maji ya mto alishuka sana. Hatukuathirika, lakini ilikuwa imefikia mahali unaomba Mungu wiki mbili zisipite kabla ya mvua kunyesha. Mtakumbuka mwaka jana wakati Dar es Salaam imekuwa katika hali ngumu sana. Iringa nayo kiasi cha mto kilishuka sana, kiasi kwamba zingepita wiki mbili tatu bila mvua kunyesha tungeanza hali ya mgao kama ambavyo ilikuwa Dar es Salaam. Kwa hiyo naweza nikasema ndio hali ya uharibifu wa vyanzo ilivyotuathiri. Hatukufikia ile hatua ya kwenda kwenye mgao, lakini ilikuwa bado kidogo twende kwenye mgao. The same this year, kiasi cha maji kilishuka sana. Mvua isingenyesha kwenye vyanzo vya maji kwenye milima ya Kilolo na Mufindi, ndani ya mwezi mmoja probably tungeweza tena kuanza swala la kuweka mgao. Kwa hiyo hizo ndio athari ambazo tunaziona tusipokuwa makini katika kudhibiti uharibifu, basi tutaelekea kwenye hali ya migao, kitu ambacho wananchi wa Iringa hawajazoea kabisa na tutegemee kitokee. Na ndio maana tunaenda kwenye hizo option kutafuta vyanzo vingine, lakini pia kuna vingine ambavyo sijazungumza. Tuna mpango na DDCA kujaribu kuchimba visima maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunapata vyanzo vingi mbadala pale ambapo kipindi cha ukame kinakuwa prolonged, yani kinakuwa kirefu, tuweze kuwa na alternative ya kuwapatia wananchi wetu maji na wasiathirike. Lakini pia umeuliza asilimia hii ni ndogo, why imekuwa chini sana? Ni kweli asilimia 6.8 ni ndogo sana, na kama zilivyo mamlaka nyingi, effort kubwa tulikuwa tunaweka sana effort kubwa katika kuhakikisha kwanza mwananchi anapata huduma, kwa sababu mwananchi hata ukimuuliza sasa hivi hana maji, umpelekee mtandao wa kutoa maji taka au umpelekee maji, option yake ya kwanza itakuwa ni naomba niletee kwanza huduma ya maji niipate, kwa sababu huduma ya maji taka ana uwezo wa kuipata kwa kuchimba septic tanks, na wewe unakuja kumnyonyea pale ambapo inakuwa imejaa. Kwa hiyo nguvu kubwa tuliiweka, mamlaka nyingi tumeweka katika kuhakikisha kwanza tunamtua mama ndoo kichwani, halafu tunaenda tena kwenye swala la usafi wa mazingira. Na ndio maana katika mradi huu component kubwa sana inaenda pia kwenye swala la usafi wa mazingira kwa maana ya mtandao wa maji taka na mabwawa ya kutibu maji taka. Kuna mwandishi sikupata jina, lakini mwanadada kutoka Star TV. Swali la kwanza, mbinu tunazotumia kuwaelimisha, nafikiri kutumia mbinu tunazotumia katika kuwaelimisha wananchi. Kwa nazungumza haraka kweli yule dada, sikupata vizuri. Nitaanza
Mbinu za kuelimisha kuhusu mabadiliko ya tabia nchi.
kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Okay. Ya, hii ndo moja ya mbinu tunazotumia kwa kweli. Niko na mkuu wa kitengo cha mahusiano, ni mbinu tunazozitumia kwa kweli ni nyingi sana. Moja, kabla ya kufikia kwenye kuenforce, tunajaribu sana kukaa na wale wananchi kuwaelewesha. Tumeunda vikundi mbalimbali vya jamii ambavyo tunawavipatia misaada kwa ajili ya kusaidia kulinda mazingira. Kwa mfano, tunavyo vikundi viwili. Katika chanzo chetu kimoja tumeweka kikundi ambacho tumewapatia mizinga ya nyuki. Kwa hiyo wanaweka katika vile vyanzo vyetu, wanakuwa wanalinda wao wenyewe kwa wenyewe, wanatusaidia katika swala hilo ili kuhakikisha kwamba yeyote anaingia pale kwa ajili ya uchafuzi au kuharibu chanzo, na wenyewe wanaweza kumkabili na kusimamisha ile swala, na wamekubaliana katika kijiji. Kwa hiyo tunawafinance kwa njia hiyo. Kwa upande wa chanzo chetu kikuu cha Mto Ruaha pia tunacho kikundi kingine, tunawapa support kwa kuwapa miti ya kupanda, lakini kwa maana ya shughuli zao za kijamii pia tunawasupport kama hivyo kuwapa mizinga ya nyuki ambayo tunawasaidia kuweka kwenye vyanzo. Lakini bado effort kubwa inahitajika kama nilivyozungumza kutoka kwa wanahabari, kwa sababu hili swala ni kubwa. Vyanzo vyetu havitokei pale eneo la mjini tu, vinatoka mbali hata nje ya mkoa au nje ya wilaya. Kwa hiyo inabidi tulinde vyanzo kuanzia pale, ni swala ambalo ni shirikishi kwa kweli. Inabidi tulinde kuanzia pale mpaka sehemu, tulinde mpaka sehemu ambapo maji yanaanzia kabisa. Kwa hiyo ni swala kubwa ambalo tunashirikiana na wenzetu wa wilaya nyingine ukiachilia mbali wilaya ya Iringa kuweza kulikabili. Lakini kwa maana sisi na bonde tunajitahidi sana kuenforce pale ambapo inabidi kutumia sheria kuwaondoa. Kuna ambao tumewakamata wakifyatua tofali Tumechukua zile tofali wameconfiscate watu wa bonde la Rufiji, wametoa kwa shule kwa ajili ya kujengea madarasa. Hizi ni pale ambapo zile effort nyingine zimekuwa zimeshindikana kabisa za kuwatoa katika maeneo ya vyanzo vya maji. Kwa hiyo ni swala kwa kweli naweza nikasema ni la kwetu sote, na kama nilivyosema mtusaidie sana pia katika eneo hili ili kufikisha ujumbe wa athari zinazopatikana kutokana na uharibifu wa hivi vyanzo. Kuna swala la kupeleka bili bila maji. Kwa Iringa kwa kweli ni ngumu kupeleka bili bila maji kwa sababu kama nilivyozungumza maji yanapatikana kwa wastani wa saa 23. Labda naweza kalalamikia bili nimekuwa kubwa kutokana na matumizi yake, lakini sio bili bila maji. Hatuna changamoto hii, na hata ukiangalia malalamiko yetu yanayokuja kwa sababu tunayarekodi, hamna mtu anayesema kwamba nimeletewa bili lakini maji hayakuwepo. Ni kwamba atasema sikutumia maybe na hisi sijatumia mengi kiasi hiki, lakini ni ule uelewa tu wa kutokujua mita inasomwaje na matumizi mazuri ya maji, na ni elimu ambayo tunaendelea kuitoa. Kwa hiyo naweza kusema hii changamoto kwa kweli kwetu sisi sio tatizo. Sio tatizo wala sio changamoto kwetu. Nafikiri nimemaliza.
Umemaliza. Karibu. Asante sana Engineer David Pallangyo, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Iringa, kwa taarifa yako nzuri kwa wananchi wa Tanzania kupitia vyombo vya habari vilivyopo hapa, na kushukuru kwa namna ambavyo umetueleza mafanikio, changamoto, lakini na mikakati ya kukabiliana na changamoto. Kwa niaba ya mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na wanahabari wenzangu, naomba nikupongeze sana kwa juhudi za kuhakikisha kwamba Wanairinga wanafikiwa na huduma za maji. Tumekaribia kufikisha miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita, na ni furaha kwa Watanzania kujua kwamba ile ndoto ya Mheshimiwa Rais wetu ya kumtua mama ndoo kichwani imefanikiwa kwa 97% kwa mkoa wa Iringa, hususan Iringa mjini, na lakini pia maeneo ya pembezoni, yani miji ya Kilolo na Ilula, na wenyewe juhudi ziko mbioni kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma za maji safi na usafi wa mazingira. Lakini ndugu wanahabari, mtakubaliana nami kwamba serikali ya awamu ya sita imewekeza vizuri katika eneo la huduma za maji. Tumeambiwa na mtendaji mkuu wa IRUWASA takribani miradi yenye kugharimu bilioni 220 inajengwa, inatekelezwa katika mkoa wa Iringa, na miradi hii sio tu inaenda kutoa huduma za maji safi na usafi wa mazingira kwa wananchi, lakini pia utekelezaji wake unaenda kusaidia kuinua uchumi na ustawi wa wananchi kwa kutoa ajira za mkataba takribani 6,400 ambazo zitawapa riziki wananchi wa mkoa huo. Kwa hiyo hatuna budi kuipongeza serikali, lakini pia hatuna budi kuwapongeza wenzetu watendaji wa IRUWASA, lakini pia na kupongeza binafsi kwa namna ulivyoingia kutekeleza huduma ya malipo kabla, TANESCO wanaita luku. Tunatamani na sisi wa Dodoma tupate huduma hiyo. Nadhani ndiyo taasisi ya kwanza kuanza kutekeleza huduma hiyo kabla ya malipo, kabla ya kupata huduma ya maji. Kwa niaba ya mkurugenzi na msemaji mkuu wa serikali, naomba niwashukuru wanahabari wenzangu kwa kazi nzuri mnayoifanya na kusema kwa leo tumefikia mwisho, lakini niwakaribishe Kesho kwa ratiba nyingine ya mikutano ya taasisi. Asanteni sana, kwaherini kwa sasa.
Muungano tunajivunia wa bara na visiwani. Tembea kifua mbele, amani ikiwa kwenye kilele.
Tunatembea kifua mbele, amani ikiwa kwenye kilele.
Madio yeah. Amani na upendo ndo urithi tulioachiwa, hata bibi babu walishatuambia kwamba sisi ni ndugu, inatubidi kupendana, si kutengana, ni kosa kubaguana.
Bado naitaka Tanzania ndo nchi yangu naijua, sita fulani sijui ghasia, naona shida mnanzingua. Nchi moja toka nazaliwa, toka nazelewa, zinashangaza akili zako unapokusudia kuigawa.
Hakuna wa kulaumu ikiharibika.
Oh, Sao Muungano Tanzania, Rhymes of Magic Attraction, Roma.
Sisi wote kwa pamoja tukiwajibika.
Yo. Nadhuru kwenye kaburi la babu yendo analia, nyeusi itakuwa nyekundu, bendera ya Tanzania. Wasisi wakitoa machozi, umekufuru dunia. Oh my God, hivi mnafata wosia walotuachia?